Mkutano wa siku mbili wa Baraza la Wafanyakazi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Waziri Kindamba akizungumza katika baraza hili anatoa wito kwa wajumbe, watumishi pamoja na menejimenti kufanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili elimu inayotolewa hapa nchini kuwa na kiwango bora cha kimataifa.
Na inawezekana. Matumaini yangu kuwa kwa kushirikiana na management, wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa wizara na watumishi, mtaendelea kushirikiana kuhakikisha kuwa mnafanya kazi kwa bidii zaidi, weledi na nidhamu ya hali ya juu ili kuleta ufanisi mkubwa katika majukumu ya wizara, ili elimu inayotolewa nchini iwe katika kiwango bora na cha kuweza kushindana kitaifa, kikanda na kimataifa. Nimezungumzia hapa neno nidhamu. Ndugu zangu, hakuna lolote duniani linaweza kufanyika kama hatuna nidhamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza nidhamu. Nidhamu likiwemo pia swala la kwenda na muda. Nidhamu, yale maelekezo mnayopewa na viongozi kuyatekeleza. Maana bila nidhamu itakuwa tuko kama vile kwenye uwanja wa fujo tu, kila mtu anajifanyia anapotaka yeye.
Aidha, Kindamba amesema serikali imekuwa ikizifanyia kazi changamoto mbalimbali za wafanyakazi ikiwemo upandishwaji wa madaraja kazini.
Wako hapa madaraja yalikuwa hayapandi. Kweli sio kweli, Profesa? Madaraja yalikuwa hakuna promotion, hakuna sijui scheme of service nazo zilikuwa mtihani. Lakini sasa hivi hata nuru zimerudi usoni, si ndio bwana? Tuambizane ukweli. Na usiposema ukweli unajitengenezea matatizo tu kwa sababu unajitafutia laana ya bure. Sema ukweli, hata kama ukweli utakuwa unakuchoma.
Profesa James Mdoe ni katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, anabainisha lengo la kufanyika kwa mkutano wa baraza hilo.
Baraza hili hufanyika kila mwaka kwa ajili ya kuwashirikisha wafanyakazi mambo mbalimbali yanayotokea wizarani pamoja na kwenye maeneo yao ya kazi. Hivyo uwepo wa mkutano huu ni utekelezaji wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali ya ushirikishwaji katika utumishi wa umma. Walioko mbele yako kama walivyotambulishwa ni wajumbe halali wa mkutano huu waliochaguliwa kwa kufuata taratibu zilizopo. Wajumbe hawa wametokana na makubaliano ya pamoja kati ya wadau ambao ni management ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Chama cha Walimu Tanzania CWT na Chama cha Wafanyakazi wa Serikali Kuu na Afya TUGHE. Wajumbe niliowataja wanalo jukumu la kuhakikisha kuwa dira, dhima na majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yanatekelezwa na kufanyika kwa ufanisi ili kufikia malengo ya wizara na hatimaye ya serikali kwa ujumla.
Nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe wote kwa kazi nzuri walioifanya na kuishauri wizara juu ya utekelezaji wa majukumu yake. Lakini pia niendelee kuwakumbusha kwamba wanalo jukumu kubwa la kushirikiana na management kuhakikisha kwamba malengo ya wizara ya kutoa elimu bora na kushughulikia masuala yanayoihusu wizara yetu yanafikiwa kikamilifu.
Umejaa ujumbe madhubuti katika maeneo yetu ya kazi, katika kuangalia ni namna gani ninatakiwa kuishi kwa kuonyesha nidhamu mahala pa kazi, lakini pia na utatuzi wa migogoro.
Mkutano huu wa 32 wa Baraza la Wafanyakazi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia unaofanyika jijini Tanga umebeba kauli mbiu isemayo maboresho ya sera ya mitaala kwa maandalizi ya nguvu kazi ya taifa. Kazuika Juma, Tanga TV.